Ni mbinu inayojadiliwa na wanasayansi wengi kote ulimwenguni, hasa namna itakavyofanya kazi. Nimefika katika taasisi ya utafiti wa afya ya Ifakara hapa Bagamoyo na kuzungumza na wataalamu wabobezi katika tafiti za malaria na mbu. Brian Tarimo ni mtafiti katika taasisi hii, anaeleza namna gani vinasaba hivyo vya mbu vinaweza kubadilishwa.
Vinabadilishwa kwa namna mbili. Moja inafanya kwamba huyu mbu anashindwa kubeba vimelea vya malaria. Pale atakapomng'ata mtu mwenye malaria, vile vimelea vinakufa. Sasa huyu mbu atakapokwenda kumng'ata mtu mwingine, anakuwa hasambazi ile malaria. Na pili nyingine inafanyika ni kwamba wanabadilisha uwezo wake wa kuzaa. Inakuwa kwamba kila akienda akitaga mayai, yale mayai yakikua, yakipevuka, yakikua, yanakuwa watoto wa kiume tu, watoto wa kiume. So unakuta ukiwa na mbu wa kiume, baada ya muda ile nani yako yote ya mbu itakufa yenyewe automatically.
Hata hivyo, Tarimo anaeleza kuwa mbinu hii kama itakubalika itakuwa na tija, hasa kwa kuzingatia kuwa namna ya kumdhibiti mbu ama vimelea vinavyosababisha malaria imekuwa ni kazi ngumu.
Kwa sababu kuanzia takriban miaka 15 20 tulikuwa tuna jitihada nzuri sana, tunaona kesi za malaria zinashuka, lakini kuanzia mwaka 2015 16 tunaona ya mafanikio hayapo tena. Na sababu moja kubwa ni kwamba dawa iliyokuwa kwenye vyandarua ambayo ndio njia kubwa ya kupigana na mbu, ni kwamba mbu ameshaanza kuizoea. Inabidi tuje na njia nyingine. Pia tunaona hata kwenye dawa ambayo tunakunywa vile vimelea vya malaria wameshazoea. So inabidi tuje na njia mpya za kupigana na mbu na kimelea ili kutokomeza malaria. Na njia moja ni kutumia hii hawa mbu ambao vinasaba vyao vimebadilishwa, hawawezi kusambaza malaria.
Daktari Dickson Letoijera ni mtafiti mwandamizi katika taasisi ya afya ya Ifakara. Anasema matumizi ya vinasaba katika masuala ya afya kwa sasa bado hayajawa na miongozo, hasa katika mataifa mengi barani Africa, hali inayoweza kuzorotesha maendeleo ya tafiti ya mbinu hii. Kwa Tanzania, wao kama wadau katika tafiti za malaria wameanza mchakato wa kuandaa mapendekezo ya miongozo katika tafiti za mbinu hii muhimu.
Mwaka 2018 Umoja wa Mataifa ya Africa ulitambua hii kuwa ni teknolojia mojawapo ambayo inaweza ikawa ya muhimu sana katika kutokomeza malaria. Lakini iliweka angalizo kwamba ni kila nchi husika iangalie taratibu na miongozo iliyonayo ili iweze kuona kama inafaa katika kuanza huo utafiti. Na mwaka jana kumetokea Shirika la Afya Duniani limetoa mwongozo ni jinsi gani ya kufanya tafiti zinazohusiana na matumizi ya vinasaba katika mbu ili uweze kutokomeza malaria. Kwa hiyo na sisi kama Ifakara, jambo tulilolifanya kuanzia mwaka 2019 na mpaka sasa ni cha kwanza ni kuangalia miongozo iliyopo nchini inakizi katika kufanya shughuli hizi, na kama haikizi nini kinatakiwa kufanywa na taasisi pamoja na wadau wengine katika serikali kwa ujumla.
Kwa mujibu wa jarida la afya la NPR la nchini Marekani, utafiti wa kubadili vinasaba vya mbu ili kuzuia uzao wao bado una mjadala mkubwa, ikiwemo kuhitaji miaka ya utafiti wa ziada ili kuthibitisha mbinu hiyo inafanya kazi na mbu watakuwa salama kwa watu. Mradi huo pia utahitaji idhini ya udhibiti na makubaliano na wakazi katika maeneo ambayo mbu hao wanaishi, haswa kusini mwa jangwa la Sahara na sehemu za Asia. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.